Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ikiwa umefuatana na mama yetu mpendwa Mama Mariam Mwinyi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa umoja adhimu sana wa Jumuiya ya Wazazi na makamu wako, lakini sitosahau vile vile makamo wa UWT ulioko hapa, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, kabisa pamoja na mwenyekiti wa mkoa huu wa mjini. Ndugu zangu wajumbe wa kamati tekelezaji za Umoja wa Wanawake, Vijana na Wazazi, lakini pia viongozi wote mliofika hapa kutoka Tanzania bara na mlioko visiwani, itifaki kwa heshima yote nimezingatia, ila sikuwasahau wazee wetu. Wazee, shikamoni, hongereni sana, assalamu alaikum. Kwanza nimesimama hapa kwa niaba moja tu kubwa sana, kutoa salamu zangu za dhati kabisa nilizotumwa na Chama cha Mapinduzi kwa jumuiya hii tukufu, jumuiya ya wazazi, kwamba inatoa salamu za dhati kabisa kwenye sherehe hii ya wiki ya wazazi, hasa hii leo, na inakupongezeni na inakuambieni muendelee na kazi, na kazi bado inaendelea katika kuleta maendeleo, elimu, kusomesha itikadi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinaamini wazi kwamba malezi mnayoyafanya ya itikadi, utamaduni na hulka za Mtanzania kwa kweli ni malezi na elimu iliyotukuka. Kwa hivyo, kwa niaba ya kamati kuu ya halmashauri kuu, kamati maalum na sekretarieti zake zote mbili zinaunga mkono na zinakupongezeni kwa sherehe mnayofanya na wako pamoja na nyinyi. La pili, hili si la kamati kuu, langu, kwa sababu mie pia mzazi. Tumefurahi sana sana sherehe hii kutoka kule Tanzania bara Rukwa kuletwa Zanzibar na hasa mjini Unguja. Chama cha Mapinduzi kinasema kwamba kitaendelea kuwa na nyinyi leo, kesho na kesho kutwa, lakini pia kinatambua mchango mkubwa sana mliofanya katika kuleta na kufanikisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu. Tunajua mapacha hawa watatu, umoja wa vijana, umoja wa wanawake na umoja wa wazazi, jumuiya ya wazazi, mliungana bega kwa bega, hamkusahau nini mnatakiwa mkifanye, na tunaamini hamtosahau kwa siku zijazo, mpaka tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kimerudi tena madarakani katika asilimia kubwa zaidi ya ile iliyokuwepo. La tatu, ndugu yangu hapa mwenyekiti wa mkoa ashanifilisi kwa sababu amesema Mambo yote yatajibiwa na jumuiya hizi. Lakini lazima niseme hapa sio sehemu yake Mheshimiwa, kuna watu wana fikra mgando, hawapendi maendeleo yetu na wanakwenda mwendo wa kurudi nyuma. Mwendo wa kurudi nyuma oye! CCM oye! Wanataka waturudishe nyuma. Sisi tunakuunga mkono Mheshimiwa, hotuba zako, ziara zako kwa muungano wa Wazanzibari hii na katiba yetu jinsi inavyosema, lazima tupige mstari, tuende mbele, turidhiane. Na ndiyo maana nasema samaki hafundishi kuogolea. CCM oye! Hapo naona nsiendelee mbele kwa sababu hichi sio kikao chake na wengine washatangulia. La mwisho kabisa, Chama cha Mapinduzi kinasisitiza kwamba uchaguzi unaokuja tufanye uchaguzi wa kistaarabu uliokuwa unaepuka mambo yote ambayo ni machafu, ikiwa rushwa, ikiwa udanganyifu, ikiwa namna gani vipi, namna gani vipi, oye, mshafahamu eh? Twende kwenye mstari ili uchaguzi uende kwa huru, tuchague viongozi bora na sio bora viongozi. Jengine ni kuhusu sensa, wenzangu wameshaisema, sina budi kurejea na kuitangazia kwamba ile ni ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba tufanye sensa na ustaarabu wetu, na hili nilizungumza kabla. Wajibu wa mwanachama ni kufuata itikadi, maelekezo na busara za dola, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi ni ilani yetu sisi. Tumepanga kurasa 303, viongozi tumewatembeza sisi, tumewachagua sisi. Sasa hao walikuwa hawajachagua wenye fikra mgando, tuwaachilie jumuiya na wenyewe watawajibu. Hata mimi sio stahili yangu wale kuwajibu. Na mwisho kabisa, tunampa salamu kubwa sana na hongera Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutimiza mwaka mmoja. Tunaona mazuri mengi sana ambayo ameyafanya. Ameyafanya kwa kushirikiana na wewe Mheshimiwa, na wewe pia umeshirikiana na sisi katika kumpongeza yeye pamoja na wewe. Tunasema mwendo ni ule ule, uzi ni ule ule, hatusikii mjadala wala mbadala. Maana kuna wengine wamesema wao chama chao kilizaliwa na bismillahi. Sasa sisi tunasema tumeanza na audhu billahi minashaitani rajimu, alafu ikaja bismillahi. Wao hawajafika kwenye wasalam bado. Sisi tumesema kwenye uchaguzi tushafika wasalam, tunaanza kurasa mpya na kurasa zinaonekana: madaraja, umeme, ustawi wa jamii, masoko na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa, fanya fanya fanya, na sisi tuko nyuma yako na tutatetea kile ambacho kinafanywa. Sisi tunasema, tunatekeleza. Wao wanasema ndio hivyo tena. Kwa hivyo kwa haya machache Mheshimiwa, nasema tu wenzangu wameshatangulia, wamesema mengi. Salamu za chama amezileta kwenu nyinyi, hongereni sana na nashukuru Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa wazazi, tafadhali uje umkaribishe Mheshimiwa